Niko poa, niko very good always. Niko sana
Hongereni kwanza. Naona mna vibe kama leo.
Lazima, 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 lazima.
Tuambie, mpira ulikuwaje leo?
nikwambia nini, mpira umeuona mwanzo mwisho safi.
Dakika 9.
Uwezo kufananisha sukari guru na nini?
Na Bagamoyo Sugar.
Uwezo kufananisha usingizi na kifo.
Huwezi.
Matola mfungeje vipi Ibenge? Which is which? Matola nani? Ibenge unamjua profile yake?
Mwalimu wa mpira amefanya sabu hizi.
Mpira ulikuwa mzuri, ni hoji vizuri.
Sasa ongee moja basi. Tuambie namna ambavyo magoli yamechelewa kupatikana lakini bado jukwaani naona mlikuwa mnaamsha amsha. Mlikuwa mnafahamu ushindi huu?
Tulikuwa tunajua kwa sababu kocha wetu ni mtu ambaye ana akili, asikizi. No makelele kichwa. Tulijua tu muda wote tunapata goli kwa sababu gani? Tuli target kwenye mipango yote, mipango yao. Wale walikuwa wanaishi mtoto mmoja Morris anaitwa. Hilo ndio ilikuwa mpango mji wao, mpango kazi wao. Ibenge katulia, akaona hebu nimuingizie mtu mmoja anaitwa Akamiko. Unamjua Akamiko? Usajili wake ulikuwa sio hiki vile, lakini ana mambo makali sana.
Mmetoka kusare na Singida. Pengine Simba ni bora kuliko Singida.
Wote wako bora vizuri. Sema Simba tunamweza kwa sababu tunamfunga tangu enzi ya Dube huko. Sasa sasa tutamsingizia nani Dube?
Hakuwa Dube.
Hakuwa Dube, yupo Nado, yupo na Kitambala Jafeti, Baba Mukuru, Bonju, Komasa ba Kongo huko. Anakosa akala kufunga. Mtoto mzuri anajua.
Eh bwana, James Akamiko, mwelezee James Akamiko. Mwelezee Akamiko James.
Hebu nimueleze James Akamiko ni Black Beauty.
Fundi wa mpira.
Black Beauty ana nguvu nyeupe.
Black Beauty.
Black Beauty.
Anafanya nini?
Akamiko.
Sema nimepagana, yaani nimefurahi.
Sasa kutembea na ukuta.
Anajua, ana skills zote, anajua wazuie vipi watu. Kwa ni mchezaji ambaye tunajivunia kwetu.
Kwa kupoteza matokeo mlikuwa mnamsubiri mnyama Simba.
Hii ndio ilikuwa daraja. Hii ilikuwa daraja ngazi. Nchi ya kufika nchi ya ahadi, na hii basi hatupotezi tena. Hatupotezi tena.
Sasa mnawaambia nini mashabiki wa Simba ambao walisema hii mechi ya kwao leo?
Tunamwambia msemaji wao kwanza, sio mashabiki. Ahmed Ally alisemaje? Utamu
Unagao tamu.
tunagawa utamu mara tatu.
Mara hizi
Mara mbili tayari na sisi tumemtoboa mbili.
bado mara moja.
Bado mara moja sijajua.
Bado moja. Hata moja mlisale? Mlisale?
Yaani yeye alikuwa anazungumzia timu yake, watagawa utamu mara tatu.
Klabu bingwa lakini.
Hata haijalishi.
Haijalishi.
No matter.
Wote ni mpira.
Klabu bingwa kuna pointi, ligi kuu kuna pointi, klabu bingwa wachezaji 11 wale wale. Ligi wachezaji 11 wale wale. Kwa hiyo haijalishi kama klabu bingwa hapa sisi tumefunga, tuna wasiwasi.
Nasoro Saduni asiyofaa kafaa.
Tuko vizuri. Tunamshukuru kocha, amepanga mipango yake vizuri.
Nasoro Saduni. Sio nyau. Nasoro Saduni.
Ilikuwa swala muda tu. Tulijua tu muda wote tutafuna magoli tena zaidi ya moja.
Kwa hiyo wajipange, watakwenda sasa nyumbani kwenu kule.
Wajipange, sema hii shughuli sio yako, kuna mtu tunamsubiri.
Yaani mnamsubiri?
Mwenye rangi
Na huyu naye yumo?
tunamsubiri ajiandae. Huyu tunampiga tano tunamweza.
Yanga
Piga ngapi?
Tunampiga tano Yanga. Ajiandae.
Kwa hizi za Simba cha.
Hii
Unaweka hadi gani?
Sikiza hadi. Na cha kwanza naomba uchukue namba yangu ya simu. Mimi naishi Mabibo, Abu mzee wa Azamu, kazi yangu Kariakoo. Umeelewa? Njoo Kariakoo uliza, akinifunga Yanga, akinifunga Yanga, akinifunga Yanga, mwanangu nitamhamisha shule ya hela, nampeleka Kayumba.
Swali linakuja, unajua wakionaga interview kama hizi wanauliza kweli huyo ni Azam lialia?
Nimeuliza maswali, nimeenda subiri, nimeenda yani East Africa Kasuga, nimeenda Wasafi, nimeenda EFM, maswali ndio hayo.
Ama na upande wa
Mimi siko sipendi mpira bro. Mpira kibongo nilikuwa siufuatilii, ila Azamu amekuja, kuna kitu nimekiona sababu mimi wana facility mpira kama village, kama kijiji mpira.
kitu gani umekiona kwa Azam?
Kijiji kuwe na maji, umeme, nini nini. Kwa Azamu kuna vitu ambavyo vimenimotivate.
Hakuna shida.
Nipende Azamu.
Hakuna shida.
Mimi shabiki wa Chelsea huko. Before mimi nilikuwa sipendi mpira wote Tanzania. Chelsea mimi kama waamini utajua wewe. Sikulazimishi. Wanani hiyo ni profile yangu. Wafuatilie watakwambia. Sijawahi kupenda Simba wala Yanga.
Bwana hongera sana.
Anashukuru.